Namaste. Heri ya mwezi Novemba, na imani mwezi Oktoba ulikuwa mzuri sana, si katika nyanja binafsi tu, bali hata katika masuala ya kidiplomasia nchini Tanzania, kwani Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitembelea nchini India, ambako bila shaka na imani maslahi ya nchi zote mbili yalikuwa mapana sana. Sasa kwa wale waliofuatilia ziara yake, bila shaka watanielewa zaidi. Nina swali kwako. Je, unamfahamu mama huyu? Huyu anaitwa Draupadi Murmu, ambaye ni rais wa India. Najua wengi wetu hatufahamu kuhusu kiongozi huyu, na hii ni kwa sababu wengi tunamfahamu zaidi waziri mkuu wa nchi hiyo aitwaye Narendra Modi. Modi ni kiongozi maarufu sana ulimwenguni na ni mmoja ya viongozi wanaoheshimika sana duniani. Amekuwa waziri mkuu wa India tangu mwaka 2014. Majukumu aliyonayo nchini India yanamfanya kuwa mtu muhimu sana na vivyo hivyo mtu anayewindwa sana na maadui. Hivyo ili kuhakikisha usalama wake, India inawekeza mamilioni ya pesa katika ulinzi wa waziri mkuu. Naweza kusema kwa ujasiri kuwa waziri mkuu huyu analindwa kuliko hata marais wa nchi fulani fulani. Ili unielewe zaidi, nimekuandalia makala hii nikikudadavulia kwa kina namna Waziri Mkuu Modi anavyolindwa. Hivyo kwa sasa ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, kisha nitumie ujumbe kuwa umenifollow, halafu mimi nitakutumia salama hapa hapa Bongo Fasta. Mera naam Justin Shedi, ab chalte hai, na maanisha mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kutokana na masuala ya mauaji ya viongozi wakubwa yaliyowahi kutokea India, suala la kumlinda mtu kama Waziri Mkuu Modi halichukuliwi kwa wepesi hata kidogo. Wanausalama wa India kutoka vikosi mbalimbali wanahakikisha kuwa kiongozi huyu anakuwa salama wakati wote. Ukiachana na vikosi vingine nitakavyokueleza hapo baadaye, napenda ufahamu kuwa jukumu maalum la kumlinda Modi lipo mikononi mwa kikosi cha makomando kiitwacho SPG, yani Special Protection Group. Hiki si kikosi cha kawaida tu, ni kikosi cha makomando waliopikwa wakapikika, ambao kazi yao maalum ni kumlinda waziri mkuu tu, hawahusiki na mtu mwingine yoyote nchini India. Sasa kabla hatujafahamu kikosi hiki kinamlinda vipi waziri, wacha nikurudishe nyuma kabisa katika historia ili ufahamu nini kilitokea mpaka kikosi hiki kikatengenezwa. Turudi mpaka siku ya tarehe 31 Oktoba mwaka 1981, ambapo waziri mkuu wa India wakati huo Bi Indira Gandhi akiwa nyumbani katika makazi ya waziri mkuu yaliyoko huko New Delhi. Waziri huyu alikuwa akitembea kwenda kujiandaa na mahojiano yaliyotakiwa kuwa katika makala inayoandaliwa na mtengeneza filamu wa Uingereza. Wakati akipita kwenye geti fulani ndani ya jumba hilo, walinzi wake wawili ambao ni Satwant Singh na Beant Singh ambao ni kutoka dhehebu la Wasikh wakamshambulia waziri mkuu kwa risasi nyingi sana, na baada ya kuhakikisha kadondoka chini wakapiga magoti na kujisalimisha. Hiyo ilikuwa ni majira ya saa 3 asubuhi, na waziri mkuu huyu akapelekwa hospitali haraka, na majira ya saa 8 mchana akatangazwa kufariki. Wahalifu hao, mmoja akauawa kwa risasi na mwingine akanyongwa. Majukumu ya waziri mkuu yakamwangukia mtoto wa marehemu Indira aitwaye Rajiv Gandhi, ambaye naye anakuja kuuawa mwaka 1991 kwa bomu la kujitoa muhanga. Sasa kabla ya mauaji ya waziri mkuu Indira, mawaziri wakuu wa India walikuwa wakilindwa na polisi wa kawaida tu nchini India. Lakini baada ya tukio hili, mamlaka za ulinzi wa viongozi hawa waliitana na kuamua kuanza kujadili mpango wa kutengeneza kikosi maalum kwa ajili ya ulinzi wa mawaziri wakuu, na baada ya mchakato wa makubaliano na uhakiki wa kina, mwaka 1985 kikosi cha SPG kikatengenezwa rasmi. Kikosi hiki kilitengenezwa kikiwa na jukumu maalum la kumlinda waziri mkuu, lakini pia wanafamilia wake. Ila baadaye mwaka 2019 ilikuja kubadilika, na sasa kikosi hiki kinaelekeza nguvu zote katika kumlinda waziri mkuu pekee, na wanamlinda wakati wote anapokuwa ndani ya nchi, hata katika safari zake za nje ya nchi. Makomando hawa SPG hujitolea kutoka kwenye vikosi mbalimbali vya usalama nchini India, na wanaochaguliwa hupitishwa katika mchujo mkali sana. Baada ya hapo, wale waliochaguliwa huingia katika eneo la mafunzo maalum ya kumlinda waziri mkuu. Makomando hawa huchunguzwa na kujaribiwa kwa kina ili kupima uaminifu wao. Hata baada ya kuhitimu, si wote wanaingia field, yaani wanaokuwa bega kwa bega na waziri mkuu, kwani kitengo cha SPG kimegawanyika katika maeneo manne. Eneo la kwanza ni operations. Hawa ni wale wanaokuwa na waziri mkuu bega kwa bega wakimlinda. Hawa pia wamegawanyika katika lea mbili. Kuna wale wanaovaa suti wakimzunguka waziri mkuu na kuna wale ambao huvaa nguo kama za jeshi fulani. Hawa kazi yao ni kuangalia mazingira yanayomzunguka waziri mkuu. Sehemu ya pili huhusika na mafunzo, ambapo huhakikisha maofisa wa SPG wanakuwa na ujuzi mpya kila siku, kwani mbinu za maadui zinabadilika kila itwapo leo, hivyo nao lazima wapate mafunzo kila wakati. Sehemu ya tatu huhusika na taarifa za kiintelijensia na safari za waziri mkuu. Hawa hutakiwa kufika eneo la tukio siku 3 kabla waziri mkuu hajafika. Kazi yao ni kuhakikisha kila njia, kila jengo na maeneo yote yatakayotembelea waziri mkuu yanakuwa salama kabisa, na endapo kuna tishio lolote, basi hawa hushughulikia ndani ya muda huo. Lakini pia huhakikisha wanafahamu njia zote na kila hitaji la muhimu la kiusalama. Wanatakiwa kuchora na kuandaa plani ya kile kitakachofanyika endapo kutakuwa na mashambulizi yoyote dhidi ya waziri mkuu. Eneo la nne la SPG ni lile linalohusu utawala. Hawa ni maofisa wanaohusika na mambo mbalimbali ya makomando wa SPG. Hapa utawakuta watu wanaohusika na masuala ya fedha, manunuzi ya vifaa vya kisasa vya ulinzi na mambo kama hayo. Waziri Mkuu Modi analindwa katika lea kadhaa kama nilivyokueleza hapo mwanzo. Lea ya kwanza ni ya maofisa wa SPG ambao wanavaa suti nyeusi. Lea ya pili ni ya makomando wa SPG ambao huonekana kama wanajeshi fulani. Huwa ya makomando wa SPG ambao huvalia kiraia na kujichanganya na watu. Lea ya nne ni ile inayochukuliwa na polisi wa kawaida wa eneo husika ambao pia hushirikiana na SPG katika kuhakikisha usalama unakuwepo eneo hilo. Kila kitu kinachofanywa na makomando hawa kinatokana na misingi iliyoandaliwa kwenye kitabu cha Blue, kwa Kiingereza kinaitwa The Blue Book. Kitabu hiki hutolewa na mamlaka ya mambo ya ndani ya India na kina kila kanuni na misingi ambayo maofisa wa SPG wanatakiwa kuifuata wanapomlinda Modi. Msafara wa Waziri Mkuu Modi si wa kitoto, kwani huhusisha magari kibao, ambapo ndani yake kunakuwa na gari la kuzuia mawasiliano yasiyotakiwa maarufu kama jama, lakini pia kuna ambulance inayoweza kumhudumia endapo amejeruhiwa, na mara zote huwa na akiba ya damu angalau lita 1 katika kundi linalofanana na damu ya waziri mkuu. Pia kunakuwa na magari mawili yanayofanana kabisa na gari alilopanda waziri mkuu ili kuwachanganya maadui wasijue waziri mkuu amepanda gari ipi. Ukiachana na magari yote yaliyomzunguka, Modi mwenyewe huwa ndani ya gari isiyopitisha risasi wala shambulizi la bomu wala mashambulizi ya gesi. Waziri Mkuu Modi anaweza kutumia Range Rover Vogue, lakini pia inadaiwa hivi sasa amekuwa akitumia Mercedes Maybach S650 ambayo imetengenezwa rasmi kwa ajili ya ulinzi wake. Gari hii haipitishi mashambulizi yoyote na inaweza kuzuia mpaka mashambulizi ya gesi za sumu. Pia gari hii ina nguvu sana kiasi kwamba inaweza kutoka spidi 0 mpaka spidi 100 ndani ya sekunde 5 tu. Gari hii inapokuwa kwenye msafara huzungukwa na magari mengine yasiyopitisha mashambulizi ya aina yoyote, na msafara wake unapokuwa katika barabara moja, basi barabara ya pili hufungwa ili kuzuia uwezekano wa mtu yoyote kumshambulia waziri mkuu. Katika usafiri wa anga, Modi hutumia ndege mbili. Ikiwa ni safari kubwa, anaweza kutumia Air India 1 au unaweza kuita AI-1. Hii ni ndege yoyote inayombeba rais, makamu wa rais au waziri mkuu wa India. Lakini pia wakati mwingine anatumia helikopta aina ya Mi-17 ambayo ina uwezo wa kushambulia, lakini pia ina uwezo wa kufanya manuva ili kuweza kukwepa mashambulizi kama ya makombora na mashambulizi ya aina nyingine. Kwa leo tuishi hapa. Wacha nimalizie kwa kutuma salamu kwa watazamaji wangu. Salamu zikufikie Saidi Ebengo Vitale kutoka Namibia. Salamu zikufikie Mrembo Official WTZ. Salamu ziwafikie wana mazingira Afro Greeners. Salamu zikufikie Twitter King. Salamu zikufikie Suleiman Gaddafi kutoka Bahrain. Na wakubali sana watazamaji wangu. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.